Ndio bado tumelifunga sehemu. Tumelifunga sehemu kusudi
Hilo bango unaoliona hilo, tarehe 11 mwezi wa 7 hapo Msata Cheyo Resort, utawaona mabondia wengi wa kata ya Miono kama unavyomuona Maine hapo yupo,
Maoleole hapo.
Maoleole huyo, Fadhili ndio pambano kubwa, Medikadi,
Mtoto mama jambo.
Ramadhani Mbelwa, Fatuma Majambo, dada Hamisa hapo, huyo Rajabu Malumbi, wengi mnamjua huyo.
Fungua kidogo.
Umewaona hao hapo nao?
Ngesi.
Umewaona hao? Kuna Ngesa kama huyo hapo kama unavyomuona. Huyo ni Labwa huyo, Jumanne Labwa huyo hapo huyo. Huyo. Na Maine naye umemuona eh? Salumu Amili umemuona eh? Maoleole huyo hapo huyo. Leo nitaongea naye hapa, atatuambia nini kitakuwa tarehe hiyo 11 mwezi wa 7 hapo Msata katika ukumbi wa Cheyo Resort. Hapa na washabiki mbalimbali nao nitawahoji nao wanasemaje kuhusu pambano hilo.
Ndio nayo media hiyo.
Ndugu yangu, pambano hilo la tarehe 11 mwezi wa 7 unalizungumziaje hapo Msata siku hiyo
Media inakuja. Tupo aje.
Sana, Mungu anakubariki.
itakuwaje?
Bwana, kwanza niseme tu tuombe uzima, Mungu atujalie wote tuwe na afya njema, hiyo siku tufike, sababu kila mtu ana hamu nayo.
Naam,
Mimi mwenyewe ikiwemo kufika tuna bashasha zangu kutokana tuna maandalizi ya maboxing ambayo nimewaona, natamani nije nione kilichoandaliwa na ndio kinachoenda kutokea.
toa elimu au sio kaka? Mimi nitashukuru hilo unalolisema.
Hata jana niliwahoji watu wawili watatu wanne hivi, wameombea kila laheri mabondia wetu. Wewe unawaombea nini na unawaambiaje ili turudi na ushindi katika kata yetu?
Hapa mimi jimu ndio kwangu, kwenye ndio kwangu.
Kikubwa cha kwanza nataka tu wajue kwamba Miono sasa hivi sio Miono ile walikuwa wanaijua.
Na umati wa watu ndio kwangu kabisa, kwenye uwanja huu ndio kwenye mazingira yote.
Na pia hata mabondia ambao walikuwepo kwa sasa na hao tu tunawaonyesha tu kama chachu, ila kuna wengine ambao hatujawafumua, ila na imani ubondia ambao wanaenda kupambana hiyo siku ya tarehe 11, natamani wote turudi na ushindi.
Hapa nilipo ndio champion wa jimu, ndio mimi hapa nilipo ndio kila kitu maeneo haya, na watu wanakuja natoka huko na watu zaidi ya 40. Hapo jimu kwangu na wakina mama na wakina baba.
Safi safi safi.
Wote turudi na ushindi.
Safi sana, safi sana.
Natamani sana.
Safi, nimekuelewa, nimekuelewa. Okay, hapa naye Semunyu, hata jana nilionana naye huyu. Lakini leo ngoja anipe mengine manake kila siku siku inabadilika.
Media kweli.
Leo na nini bwana Semunyu?
Sawa, mimi nakuombea heri, namba yangu mimi ndio hiyo
Leo bwana na bondi yangu hapa championi Maoleole ndio bondi yangu mimi.
hiyo, mimi ndio namba yangu.
Nimemuona yupo hapa, nitaongea naye tu.
Kuona muda mimi sijakusaka, naweza nikawa nipo kwenye target za mishemishe mwingi, lakini wewe kunicheki wajibu wako brother.
Ila mimi jambo langu ninaloongea lile lile. Si kwetu unyonge mwiko.
Kweli kabisa.
Matokeo tutapatia mbele. Ila naamini kwamba mabondi yangu wote
Chata hilo hilo, ukiuliza tu hakuna atakayekutenga, kwa sababu wote mimi wangu.
na watu wa huku kupeleka kule kama mimi Semunyu wote.
Yaani hakuna atakayekutenga, hata ukifika hiyo Mbezi yenyewe ukaja mimi ndo nakuuliza.
Ya, nimekuelewa. Nimekuelewa bwana Semunyu.
Yaani hiyo Mbezi nitakufika blaza.
Hapa nina ndugu yangu Ticha Mbezi Babaduli.
Mimi nakuaminishia.
Rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa wangu, yani jirani yangu, si nini, yani naye ana ushauri gani au anatuambia nini kuhusu pambano hilo la tarehe 11 mwezi wa 7 hapo Cheyo Resort Msata?
Yaani mimi nakuaminishia hivyo, na ukifika hata hiyo Mbezi yenyewe unavyojua pale Masoko, ukiuliza tu Maoleole atakwambia huyu watu wa Miono. Changu mawili.
Anatuambia nini bwana Ticha?
Mabondia shatafikia.
Nachotaka mimi Mungu atujalie afya ya uzima, mabondia wetu wa Miono
Mkanda namfahamu na ndio aliyekwenda ngome
Okay.
wawe na afya kama tunavyotarajia afya zao.
ya jeshi.
Ushindi yani ni lazima kutokana na watu kila siku wanakwenda jimu, na sisi watu wao wa karibu huwa tunapambana ili wapate mazingira wa kufanya mazoezi ya nguvu.
Ya. Namfahamu wote wanawajua. Ndio.
Sisi watu wa Miono hatujawahi kushindwa katika mashindano yote tunaocheza ya aina yoyote, sisi hatujawahi kushindwa.
Kweli kweli kabisa, kweli.
Sasa hivi ndio mabondia wengine wapo mazoezini, wengine ndio tunarekebisha hapa, wengine ndio tunatoka kwa hamu kwa hamu.
Ya Kipengwa ndio sasa hivi yuko mbele.
Angalia mkongo.
Mabondia wapo wengi.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana, kila la heri. Hapa naye bwana Muba.
Yeah.
Yeah, yani
Vipi bwana?
Bwana kama kawaida.
mwanangu, yani hiyo tawala
Salamu aleikum.
Wa alaikum salaam.
ndio, yani mimi nitamuomba
Vipi yo?
Safi safi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu nitacheza gemu kwa roho moja na ujasiri mkubwa
Eh, bwana milele amina. Yeah.
Kwanza nashukuru sana kuwepo.
sana.
Ndio.
Maana utakuwa na neno la kuambia chipkizi wajao na mabondia wetu waliofikia ngazi fulani ya kati
Huyo anatokeza Kiwala DCI.
Yeah.
kwamba nini wafanye ndani ya hizi siku zilizobakia, maana siku chache tu zimebakia hadi pambano.
Mimi mwenyewe sio mnyonge kwa taratibu zako brother, mimi nishinde ujuzi tusema mazingira hayo hawezi.
Sasa nashukuru sana, nimeiona morali wa jimu langu na nipo na machampioni kama wote akina Maoleole, akina Labwa, watu kibao yani.
Weombo. Yaani nagonga begi, napiga tizi za
Ndio.
Yaani tuko vizuri na tupo tayari kuwa support kwa jambo lolote lile.
kupanga muda kabisa.
Na waambie watoto wa Msata wameakanyaga.
Kuna nani kidogo anafanya, anaongeleshwa na simu, anaongea
Ndio, ndio, ndio.
Taarifa lazima wapewe.
sasa nataka kumrusha.
Watoto wa Msata wameakanyaga.
Nitampa simu hapa, sio.
Okay.
Yani waambie taarifa, wameyakanyaga na dongo kama unavyoliona mabondia hili
Misumari ya moto
Aha.
wanajiandaa ili wang'ate hapa chakula, yani dongo
Hii ndio chakula chao.
Yeah.
la kwenda ili mradi uongeze power.
Ina maana hiki ndio anakula hawa mabondia wawili wa hapa kwanza.
Mabondia yani wa hapa tu ili mradi wao kama wao,
Oya, saluti.
Aha.
hamna mtu anaingiza mkono chakula hiko.
Ndio.
Sawa sawa sawa.
Ili waongeze power tuwapige KO kana raundi ya kwanza au raundi ya pili,
Kaka.
Sawa.
hawatoki kabisa hapo.
Sawa.
Haina noma kiongozi, saluti sana. Bado.
Na sotojo ndio hili. Eh bwana eh.
Noma, yani noma, mawe.
Haya kaka, nitashukuru sana
Nilete tena, nilete samahani, naomba media.
Eh bwana eh.
Na mimi
Kweli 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 kabisa kweli.
Na mchachuo kidogo.
nitakufurahisha kwa sababu mimi mwenzako vitu mimi vimetoka moyoni, lakini nilikwenda mwenyewe
Kweli kweli. Na kachumbari ndio hiyo.
Ndio tunaenda kuwachukulia
vimetoka moyoni, ndio maana
Ah, ngoja
masamaki kidogo.
kosha sababu
kwanza niongee moja kwa moja na bondia mwenyewe kwanza aliyekuwepo hapa mmoja wapo. Nione yeye atanambiaje.
Ndio ugali wake nakula hapo.
Jumatatu itakuwa ishapatikana.
Huyu hapa bondia mmoja wapo ataelezea jinsi ya chakula na msosi wanavyokula na ungangali wao unaendeleaje katika kempu hii.
Sawa sawa sawa.
Kumbe nakula usige.
Si kama kawaida yetu tunakula ugali mkubwa, mazoezi mengi, yani siku hiyo kinda ponda, wewe subiri ushindi tu.
Basi saluti sana kiongozi bwana, mimi nitashukuru sapota hizo, mimi ndio neema kwa sawa sawa.
Ina maana ugali wenyewe kama huu mnakula watu wawili.
Mmoja huyo bondi yangu.
Si ndo zetu.
Ina maana ule mnamaliza watu wawili.
Si ndo zetu. Kula
Okay.
Ah, nawaamini sana.
kushiba. Kula kushiba.
Kwa maana hiyo siku hiyo kutakuwa na vibe na ushindi mkubwa.
Siwe na kati
Ngumi jiwe.
Ah, sawa sawa kabisa.
ndio msicheze sparring ovyo ovyo, si kama cutting.
Asante, asante. Okay. Na hapa nipo na bwana Kijasho huyu naye atatuambia mawili matatu kuhusu mabondia wetu wanaenda kupambana Msata hapo Cheyo Resort tarehe 11 mwezi wa 7 2026.
Okay, maana siku basi sawa.
Anasemaje?
Mimi nawaamini tu mabondia wangu wako vizuri na ninachoomba tu ni ushindi tu, yani waaminie tu ushindi tu wote.
Sawa sawa.
Sina mengi hiyo.
Haina noma, mimi nipo naye kiongozi wangu hapa utawala.
Sawa sawa. Wazingatie nini labda au wafanyeje?
Wasifanye faulu tu, wacheze mchezo kama tunavyoona huku, basi tunaamini kwamba ushindi utakuwepo bila ubishi.
Sawa. Yeah.
Sawa sawa, asante. Okay, nashukuru kwa majibu yako.
Sawa.
Hapa narudiana tena na bwana Semunyu, alikuwa na mawili matatu ya kuzungumza tena, mumsikie.
Ndio. Asante mtangazaji.
Yaani mikono itoke.
Hii inavutwa au?
Sawa.
Asante.
Sawa.
Mimi napenda vitu kama hivyo hapo, umeona hapa. Ila Mkongo na shida naye sana huyo.
Push up muhimu.
Aha, ilo pambano la Medicard eh?
Medical Mkongo na shida naye sana.
Sawa sawa kaka.
Maana tumekuja hapa tupo jimu. Tumetoka jimu tumekuja hapa kwa sababu ya chakula, lunch ya mchana.
Sawa sawa kiongozi.
Mabonde yangu muda wote anakula hapa.
Sawa.
Nilikuwa kama viona mabonde yangu anapokula.
Ndio. Ndio.
Ila Mkongo namtaka sana.
Huyo hapa kiongozi.
Ndio.
Wacha Tony. Unaona?
Kingine mimi sina cha kuongea.
Hii imechanganywa na maharage na nyama.
Kila kitu huko kuna maini.
Kweli.
Okay.
Maharage na maini.
Okay.
Maharage na maini.
Huu ugali kiasi gani?
Nitakuwepo sana hapa kidogo.
Huo ni kilo 2, ila bondi yangu anakula nusu na robo.
Bondia wako anakula nusu na robo
Nusu na robo. Ila kingine muda mmoja tu.
kwa muda mmoja au mchana na usiku? Okay.
Ila nini? Huyu Mkongo ndio mhitaji zaidi. Alafu kisha kingine bondi yangu championi mawe makali.
Ndio.
Maoleole.
Yeah. Naye yupo hapa, nitaongea naye tu. Muda wake upo.
Hapo sasa hizi tu.
Okay. Haya, anasogea karibu na bondia wetu Maoleole. Naye nimsikie anasemaje, amejiandaaje na anawaambiaje mabondia wenzie siku hiyo ya pambano tarehe 11 mwezi wa 7 2026. Anawaambiaje mabondia wenzie na yeye amejiandaaje kuhusu mpambano wa siku hiyo? Una lipi la kuzungumza kuhusu pambano la siku hiyo?
Mimi naombea heri, Mwenyezi Mungu atubariki ili siku ifikie nikawaoneshe matamu niliyokuwa nayo na kurudi maeneo ya mjini kwetu ni kurudi na ushindi, sio kurudi kwa kilio, tunarudi kwa kicheko. Na nimejiandaa physical kubwa kwa ajili ya mchezo, niko sawa sawia na niko vizuri, afya njema, na nimepima afya jana, nimetoka kupima afya jana Msata na imeonekanika iko physical.
Okay.
Kwa hiyo niko vizuri na kucheza gemu muda wowote na nitawafurahisha wanakijiji wangu wa Miono.
Sawa. Basi sasa sisi kama wanakijiji wa kata ya Miono tunakuombea kila laheri upate ushindi huko uendako na mabondia wenzio wote. Maana tangia jana nimehoji watu wengi tu. Tunawaombea ushindi mkubwa wa mafanikio. Ile na swali moja tu la kizushi.
Sasa
Nasikia unakula Ugali kilo kasoro, yani unga ule ukisongwa kilo kasoro unamaliza. Ni kweli?
Ni kweli kabisa, mimi uwezo wangu ni mkubwa kwenye mazingira ya lishe. Ninapokula mimi uji tupu nakunywa sufuria moja ya kuweza kilo 2 za unga kukorogwa uji.
Naona bwana Semunyu kaja nao kabisa ugali hapa.
Ugali wenyewe ninakula nusu na robo. Ndio uwezo wangu.
Ndio bondia wangu anavyokula.
Kwa mara moja tu.
Yaani mpigo mmoja tu nusu na robo ndio ulaji wangu.
Sawa sawa.
Naam.
Kazi itakuwa.
Naamini kwenye kula hakuna matatizo.
Niko vizuri.
Kazi itakuwa.
Sawa sawa. Sawa, basi nitabahatika siku nifike mazoezini nione naye mnafanyaje.
Inshallah tukuangalie. Tunakukaribisha sana, njoo angalie
Wewe njoo, njoo,
Na
mawe makali gusa
njoo.
jioni ibidi uje.
unase. Mimi ndo champion mawe makali, naitwa
Njoo ujionee,
Oya media.
Maoleole champion mawe makali.
ujionee, ujionee. Njoo ujionee.
Waguse wanase.
Maoleole,
Mawe makali.
Maoleole championi.
Mawe makali.
Ya, okay.
Yap, yap.
Miono oye!
Oh yeah.
Oye.
Miono oye!
Oh yeah.
Oye.
Haya, asante sana. Naitwa Babu Yola na ripoti kutoka kijiji cha Miono.
Pembeni.
Asanteni sana. Asanteni, asanteni.